Waende chini wachawi hao, oh, waende chini na mapepo yao,
Waende chini,
oh, waende chini shetani hao,
waende chini,
waende chini na misukule yao.
Waende chini.
Biblia inasema tangu saa 6 kulikuwa na giza nene. Yesu yuko msalabani. Giza lilikuwa linawakilisha muumbaji wamempeleka mahali fulani ambapo sasa anakwenda gizani. Atakapokwenda gizani, wakati wa kuibuka, ataibuka na wale waliokufa wakazikwa makaburini mwao, ataibuka nao. Na kwa kweli Yesu asingefufuka, mimi wasingenishawishi kuhubiri injili ya hatari namna hii. Ilipofika saa 9, huyu Yesu mwanaume akasema, Eloi Eloi lama sabaktani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wao wakatafsiri, anasema Eliya njoo niokoe, lakini haikuwa sahihi. Sahihi ilikuwa nyingine, wao wakaweka kitu kingine. Hakuna atakaye kuelewa ukiokoka, hakuna atakaye kuelewa ukiokoka. Maana mtaani kwenu mizimu imejaa, mashetani wamejaa, mapepo wamejaa. Kwenye ukoo wenu mnaabudu mizimu. Sasa ukiachana na mizimu watakuambia utakufa. Mwanangu, hautakufa ukiachana na mizimu, ukiachana na mapepo, ukiachana na uchawi, ukikamkimbilia Yesu. Ulimwengu hauna tafsiri sahihi kwa habari ya wokovu wako. Dunia haina tafsiri sahihi kwa ibada mnazoabudu hapa. Wewe uliza kama kuna watu wengine hawapendi hata ili kanisa kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu tafsiri yao imekuwa mbaya, sio tafsiri ya Yesu, sio tafsiri ya kiroho. Lakini tafsiri yao imeonyesha kwamba mkisema Baba katika jina la Yesu, mizimu inadondoka, mapepo yanaanguka, wachawi wanakosa nafasi. Tafsiri, hakuna anaweza kutoa tafsiri sahihi ya maisha yako ya wokovu. Na Yesu akisema nataka nimponye huyu siku ya Jumamosi, wanasema nani amekwambia uponye siku ya Jumamosi? Haya, we vipi? Una wivu na mimi nisiponywe? Wengine wakasema anamwita Eliya, tumpelekee sumu ili afe haraka, tumpelekee sumu ili afe haraka. Wakapeleka sumu, ile sifongo ilikuwa ni sumu, wakamnywesha mwanaume, kwa sababu ilikuwa ni kusudi lazima apitie hapo ili aende kuyafunua makaburi mengine. Ilikuwa ni lazima apite hapo ili wewe uokolewe. Akakubali, sema akakubali. Oh, akakubali. Alipokubali akakata roho pa. Alipokata roho tamni pa, shetani akaanza kusheka, wewe umefika na huku. Akamwambia lete bwana mdogo, wewe bwana mdogo shetani, tuletee hizo funguo, maana funguo za mamlaka zilikuwa pale bustani ya Edeni kwa Adamu na Hawa, akazifata kwa hila yake. Lakini Bwana Yesu wakati anakufa msalabani, oh, akashuka kuzimu, akamwambia dogo, sema dogo, sema dogo, lete funguo, lete funguo, mwambie Bwana nikabidhi funguo. Hebu simama, anza kuomba funguo, anza kuomba funguo, funguo ya mamlaka, funguo ya mamlaka, funguo ya uponyaji, funguo ya kuinuliwa, funguo ya kupokea. Pokea, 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 pokea. Sasa shetani alichokifanya akasema, sina tena mamlaka, chukua tu hizo funguo. Akaibuka nazo mwanaume akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mpaka Kilimanjaro mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Mwanangu, timu hii yote imekuja kufanya wewe uokolewe, uokoke, uokoke, uokoke.